أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya muda mrefu tulokuwa nao tukiendelea na darasa letu la tafsiri, tulikuwa na suratu Yasin. Ilikuwa ni matumaini au ni malengo ya kuzishika katika darasa hili letu zile sura ambazo kwamba zazoweka sana kusomwa katika maisha yetu. Ndio kwa msingi huu tukaanza na Ayatul Kursi kama aya tunayoikariri sana, tukashika suratu Yasin, na teguo la kwanza kwangu ilikuwa baada ya suratu Yasin ni Suratul Kahf. Lakini kwa sababu fulani nilibadilisha mawazo haya na nikaona nirudi katika juzu ya Amma. Kuna baadhi ya sura ambazo kwamba hatuyawahi kuzifasiri na katika mfululizo wetu wa darasa la Ramadhani tushazipita. Kwa hivyo nikaona nianze tena huku kuzifuatilia zile ambazo tumezikosa tuziazi. Kwa hivyo sura ambayo kwamba yatukabili sasa ni Suratul Fatiha, na nafikiri itakuwa pia hatuyatoka kwenye ule msingi wa kuzifasiri sura ambazo kwamba twazisoma mara mara nyingi. Nafikiri hakuna sura Muislamu anayoisoma sana katika maisha yake kama Suratul Fatiha. Haivi tu katika kila swala waisoma, na wewe waswali mara 5 kwa siku. Suratul Fatiha ndiyo itakuwa mada ya darasa zetu zitakazokufuatia. Lakini kama kawaida, kabla ya kuingia kuifasiri sura huwa tuna utangulizi ambao utangulizi huu hauko mbali na madhumuni ya kuifasiri ile sura. Katika utangulizi huu huwa twataka mambo mingi yanayofungamana na hii sura tuyaelewe, ambayo kawaida wanazuoni wote wa tafsiri huwa wakiyaeleza, ingawa huwa wakitofautiana katika kuyazunguka yale mambo. Wako wanaoyaeleza baadhi, wako wanaoyaeleza kwa upana zaidi, lakini wote washirikiana kuyaeleza mambo kama haya kama utangulizi na taarifa ya sura. Mbe ya Suratul Fatiha, kitu cha kwanza ambacho cha tukabili ni maina ya hii sura. Sura hii ni katika sura ambazo kwamba zimebahatika miongoni mwa sura za Qur'ani kupata maina mingi. Baadhi ya ulamai wanena ina maina 10. Baadhi ya ulamai wamenena yamefika mpaka 12 maina ya sura kama hii. Maina haya ni kama Al-Fatiha kwanza, kama tuiwavo tunaita Suratul Fatiha. Pia yajulikana kwa Suratul Hamd. Pia yajulikana kwa Suratul Mathani. Al-Mathani. Al-Mathani ni jamu ya neno la mathna, zitu ziwili, mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa hivyo mathna wingi wake inakuwa ni mathani. Pia yajulikana kwa ina la as-sab'ul mathani, Al-Fatiha, Alhamdu, Al-Mathani, as-sab'ul mathani. Pia yajulikana kwa ina la Ummul Quran, mama wa Qur'ani, au wengine wayamkuwa Ummul Kitab, ambao haina tofauti na kimaana baina ya Ummul Qur'ani na Ummul Kitab. Wengine wayamkuwa Alwafia, metosheleza hii. Wengine wayamkuwa Alkafia, pia ni maana ya wafi na kafi ni kitu kimoja. Wengine waiita Ashafia, kipozi, yapoza maradhi. Wengine waita Al-Asas, ambao hii haiko mbali na Ummul Quran au Ummul Kitab au Asasul Quran na mengineo. Haya ndiyo maina ya Suratul Fatiha. Maina haya unapoyapeleleza utayapata baadhi yake yametolewa ndani ya sura, kama Alhamd. Ina hili limetundwa kwenye aya za sura hii, kwa sababu alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kamkuliwa Suratul Hamd, kama Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas. Mengine yamekuja katika Qur'ani. Qur'ani yenyewe imeeleza kwamba katika maina ya Suratul Fatiha ni hili, kama as-sab'ul mathani. Mengine yamekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiita Suratul Fatiha ndiyo ummul kitab ama ummul Qur'an. Kwa hivyo maina haya yana misingi mbalimbali, na kila ina, hapa ndipo mahala muhimu. Maina haya kwa wingi, kila ina lalenga kipembe fulani cha madhumuni ya Suratul Fatiha. Kila ina lajaribu kukuonesha kazi ya Suratul Fatiha au ujumbe fulani, message fulani inaozungumziwa na Suratul Fatiha. Mathalan, tukija kwenye jina la Fatihatul Kitab au Suratul Fatiha, wengine waiita Fatihatul Kitab, wanena sababu ya sura hii kuamkuliwa Fatihatul Kitab ni kwamba ndiyo inaoanda msahafu. Yo, ukifungua msahafu utakuta sura ya kwanza imezoandikwa ni sura gani? Suratul Fatiha. Na Fatiha ni kifunguzi, ni kiandilizi. Wengine wanena ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pengine maneno haya yatashtua kiasi fulani, ni vipi na sisi huambiwa Iqra ndio ilomteremkia? La, Iqra si sura ya kwanza ilomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali aya 7 au 6 za mwanzo ndio aya za kwanza zilomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sura kamili mwanzo Mtume alikipokea aya zipande pande, kama aliteremshiwa za mwanzo tu, hakuteremshiwa Suratul Alaq yote, aliteremshiwa aya za mwanzo. Kwa hivyo aya za kwanza kushuka ni aya za Iqra, lakini kama sura kuteremka ukamilifu kwa mara ya kwanza kwa Bwana Mtume ni Suratul Fatiha. Kwa hivyo ndio wanena ikamkuliwa Fatiha kwa sababu ndio sura ya kwanza kuteremka. Taban mambo yana khilafu kwamba wengine wanena sura ya kwanza ni Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir ndio iliyoteremka kwanza. Mimi najaribu tu kueleza mazungumzo ya wanazuoni. As-sab'ul mathani imeamkuliwa sab'u kwamba aya zake ni ngapi? Ni saba kama itakavyokuwa. Na mathani tumenena limetokamana na neno mathna, ikimaanisha zitu zingapi? Ziwili.
Wengine wanena imeamkuliwa mathani kwa sababu ya kuteremka kwake mara mbili. Sura hii imeteremka Maka, ikarudi ikateremka Madina. Kwa hivyo ilipoteremka mara mbili ndio Mwenyezi Mungu akaiita mathani. Wengine wanena imeitwa mathani kwa sababu ya kuwajibika kuisoma mara mbili katika swala. Katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ni lazima usome Suratul Fatiha. Kwa hivyo ilipokuwa kuisoma ni wajibu mara mbili katika kila swala, ndio ikamkuliwa Almathani. Ummul Quran, tutakuya kueleza kwamba Suratul Fatiha imekusanya maelezo yote yaliyoko kwenye Qur'ani kwa ufupi. Asasul Quran, Ummul Kitab, haya yote yaeleza sura hii namna ilivyoangata kwenye matumbo yake mambo yote yanayozungumzwa na Qur'ani, malengo yote ya kitabu hiki yankusanywa kwa mukhtasar, kwa ufupi katika Suratul Fatiha. Kwa hivyo ikastahiki yamkuliwe ni Ummul Kitab ama ni Ummul Quran. Wafia na kafia, sura hii hutosheleza, kwa maana ukishakuiua umetosheka. Shafia, sura hii ni dawa. Hata kuna kiswa, mbali na mjadala ya kwamba kimesihi au hakikusihi, kwamba baadhi ya maswahaba walipita katika kabila wakamdirika mkubwa wa lile kabila ameumwa na mge kitumbo, wakamkuliwa ili watoe dawa, wakamfanyia zunguo, wakamsomea Suratul Fatiha. Lakini baada ya kufanya kitu kile wakawa wameingia hofu, kwa sababu hawajui hukumu ya kisharia kuhusu kuitumia Qur'ani katika kufanyia dawa. Wakarudi wakamwelezea Bwana Mtume, Mtume akawakubalia walioyafanya. Kwa hivyo sura hii pia ina hususia ya nini? Ya kupoza, yaitwa Shafia. Hii ni kuhusu masala ya maina ya sura hii. Tukenda katika nukta ya pili katika utangulizi, kama kawaida, suala la pili linalotukabili ni idadi ya aya. Suratul Fatiha ina aya ngapi? Maarufu kwa Waislamu, na hata mkifungua miswahafu yote na juzu mutaona imeandikwa sura hii laha sab'u ayati, ina aya 7. Lakini si Waislamu wote wakubali hilo, ni Waislamu wingi. Mashhur na maarufu ni kwamba sura hii ina aya 7, lakini wako baadhi wachache wanaodai kwamba sura hii ina aya 8. Wako baadhi na wachache wanaodai kwamba sura hii ina aya 6. Kwa hivyo kuna kauli ngapi? Tatu. Wako wanenao aya ni 7 na ni wingi. Wako wanenao aya ni 6 ni wachache. Wako wanenao aya ni 8. Na hawa wanaonena ni 7, hawa wingi ambao ndio mashuhuri ya Waislamu, pia wao katika kuitekeleza ile 7 wamekhtalifiana, namba wakubaliana kwamba ni 7, lakini katika wao wako wanenao bismillahi ni aya, wako wanenao bismillahi si aya, na wote hunena 7. Wale wanenao bismillahi ni aya, huwa bismillahi rahmani rahim ni aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin pili, arrahmani rahim tatu, maliki yaumiddin nne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tano, ihdina sirata almustaqim ya sita, sirata alladhina mpaka mwisho ya saba. Wale wanenao bismillahi nini? Ni aya. Kwa hivyo wakutolea saba. Wale wanenao bismillahi si aya, waanza alhamdulillahi rabbil alamin ndio aya ya kwanza, arrahmanir rahim pili, maliki yaumiddin tatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nne, ihdina sirata almustaqim tano, sirata alladhina an'amta alaihim sita, ghairil maghdubi alaihim ndio ya saba. Kwa hivyo sirata alladhina kwao si aya moja, ni aya ngapi? Mbili. Ingawa wote wakubaliana namba ni ngapi? Ni saba. Wale wanenao ni 8 sasa, huwa bismillahi ni aya na sirata alladhina ni aya ngapi? Mbili, zitawapa 8. Wale wanenao ni sita, Huwa bismillahi si aya na sirata alladhina ni aya moya, watapata hesabu 6. Hii ndio mfupisho wa nini? Wa hizi khilafu ziliyoko kuhusu idadi ya aya za Suratul Fatiha. Sitaki sasa yao kuyatangulia mazungumzo kuhusu masala ya bismillah ni aya au si aya, yatakuya haya inshallah mbele. Ninalolitaka mimi hapa peke yake ni kueleza kwamba aya za Suratul Hamdi ni ngapi. Mbe ya kauli hizi tatu, 6, 7, 8, ipi sahihi? Aya ya au kauli ya 7 ndiyo sahihi, ikiwa bismillahi imo ndani, ikiwa bismillahi imo ndani. Usahihi wake wategemea dalili mbili au dalili moja, astaghfirullah, si mbili, kwamba kama tulivyonena katika maina ya sura hii ya mkuliwa nini, as-sab'ul mathani, kwa nafsi ya Qur'ani. Qur'ani yamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Ikiwa makusudio ya as-sab'ul mathani ni suratul Fatiha, na ikiwa makusudio ya sab'u ni aya ngapi? Saba, itathibitisha kwamba idadi ya aya kama hizi ni saba, mbali na hadithi nyingi ziliyoko kutoka kwa Bwana Mtume zinao nasi kwamba idadi ya aya ya suratul Fatiha ni saba. Nukta ya tatu, baada ya kufahamu maina ya suratul Fatiha, idadi ya aya zake na khilafu ziliyomo, imeteremka wapi? Ni Makia au ni Madania? Kama tuelewavyo, sura za Qur'ani zimegawanywa, ziko sampuli mbili. Kuna sura huamkuliwa ni Makia, kuna sura huamkuliwa ni Madania. Hii suratul Fatiha tuitie kwenye grupu lipi? Kuna kauli tatu. Kuna kauli ya nena kwamba suratul Fatiha ni Makia, na hii ndio mashuhur, na misahafu yote mkiisoma mtaiona imeandikwa nini? Makia. Kuna na kauli ya nena ni Madania. Kauli ya kwanza ndio sahihi kama anavyozungumza al-Imam As-Sayyid Al-Khoei katika tafsiri yake Al-Bayan, kwamba sura hii ni ya Maka, na dalili ya kwamba sura hii ya Maka kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwenye Suratul Hijri kwamba sisi tumekupa wewe Suratul Fatiha na Qur'ani, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Aya hii iko kwenye Suratul Hijri, na Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, tumekupa, tumekuletea sab'a minal mathani. Sab'a minal mathani ni nini? Ni Suratul Fatiha. Suratul Hijri inaozungumza maneno haya ni makia kwa itifaki ya Waislamu, hakuna khilafu. Waislamu wote wakubali kwamba Suratul Hijri imeteremka wapi? Maka. Kwa hivyo imeteremka Maka, na huku yazungumza kumwambia Bwana Mtume kwamba tushakupa nini? Suratul Fatiha. Ni maana kwamba Suratul Fatiha imeteremka kabla ya Suratul Hijr, kisha ndiyo ikaja Suratul Hijri ikamwambia Bwana Mtume tumekupa nini? Suratul Fatiha. Kwa hivyo ikiwa Suratul Hijri ni makia, lazima na Suratul Fatiha iwe nini? Ni makia. Hii ni dalili ya kwanza ya Sayyid al-Khoei katika kuthibitisha kwamba Suratul Fatiha ni makia. Sayyid Mustafa al-Khomeini, si Khomeini mwenyewe, kijana chake ashahidi, aliuawa kabla ya babake, ana tafsiri yake aijibu dalili hii. Anena kwamba kuthibitisha kwamba Suratul Fatiha ni ya Makka kwa kutumia aya ya Suratul Hijri yategemea kwamba ile atainaka ya kusudia zama zilizopita, haikusudii tutakupa.
Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara nyingi ametumia sigha za fi'lu madhi, lakini akikusudia nini? Mustakbal. Kwa hivyo yawezekana ikawa walaqad atainaka sab'an min almathani, tutakupa hiyo sab'an min almathani, sio tumekupa. Mpaka tuwe tutanena ikiwa tumekupa, kwa hivyo ishatokea, lazima iwe ni kabla ya suratul Hijri. Na dalili ni kwamba mwisho maneno wal Qur'an al-azim, ilipoteremka suratul Hijri kwa mtume ashapoa Qur'ani yote, bado uko katika Maka. Kwa hivyo yaonesha kwamba tutakupa na tutaendelea kukupa. Kwa hivyo dalili ya kwanza kwa mujibu wa maneno ya Said al-Khui, Said Mustafa al-Khomeini ayakata. Said al-Khui ana dalili ya pili kuthibitisha kwamba suratul Fatiha ni sura ya wapi? Ya Maka. Nayo ni kwamba ina mukaddimati. Mukaddima ya kwanza, Said al-Khui asema hakuna shaka kwa Waislamu wote ni dharuria, ni masala hayana mjadala kwamba swala imefaradhiwa Maka. Iko shaka hiyo? Hakuna. Wengine wanena ni kabla ya miraji, tukikhtalifiana ni kabla ya miraji au ni siku ya nini ya miraji, lakini kauli zote mbili, iwe ni kabla ya miraji au ni siku ya miraji, ni mtumi bado uko wapi? Uko Maka, haenda Madina. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba swala imefaradhiwa Maka. Mukadima ya kwanza. Mukadima ya pili, hakuna shaka kwa Waislamu wote kwa neno la Bwana Mtume lililopokewa kwenye zitabu za madhahabi yote, la salata illa bifatihatil kitab, sala haisihi mpaka kwa nini? Kwa suratul Fatiha. Hakuna sala katika Uislamu bila ya nini? Bila ya Fatiha. Kwa hivyo ikiwa sala ilifaradhiwa Maka na Mtume atuambia la salata illa bifatihatil kitab, ni kwamba suratul Fatiha ilikuwekwa wapi? Kutoka Maka, ili sala ipate kutimu. Wa ila kama suratul Fatiha ingeliteremka Madina, ingekuwa sala haiyatimu mpaka wagure wende wapi? Wende Madina. Hoja hii Said Mustafa Khomeini anena haivundiki. Hii ya kwanza huweza kuikimbia, lakini hii ya pili ni mzito. Kwa hivyo itathibitisha kwamba suratul Fatiha ni ya wapi? Ni Makia, si Madania. Kwa hivyo mbele ya kauli hizi mbili, kauli sahihi ni ile inaonena suratul Fatiha imeteremka Maka. Naam, kuna kauli ya tatu. Kauli ya tatu yadai kwamba imeteremka mara ngapi? Mara mbili. Na hii ndio ileta tashwishi, ikawa wengine hunena Maka, wengine hunena ni Madina, kwamba suratul Fatiha imeteremka Maka na imeteremka tena Madina. Na rai hii Said al-Khui anena haipingiki, haina dalili, haipingiki karai kwamba suratul Fatiha hiyo itateremka Maka au kisha irudi teremka Madina, kwa sababu mifano ya mambo hayo yako, ziko aya zimeteremka mara mbili kuonesha umuhimu wa ile aya au umuhimu wa ile sura, lakini dalili hakuna isipokuwa ni moja tu, nayo ni kulifasiri mathani, walaqad atainaka sab'an min almathani, kwamba mathani inayokusudiwa ni mara mbili kwa maana ya kuteremka. Lakini upande wa pili kuna na tafsiri ya mara mbili ni kuisoma kwenye swala mara mbili. Ikiwa ni kuisoma kwenye swala mara mbili, itakuwa kuthibitishia kwamba imeteremka mara mbili, haiwezekani. Kwa hivyo kama rai haina mjadala, lakini je, yamiliki dalili? Hili Said al-Khui asema lazima liangaliwe. Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, na nafikiri ningewaomba hata wale wasomi wa Kiarabu wapitie kitabu Al-Kashif, iko Suratul Fatiha, tutasaidiana vizuri sana ikiwa tutatwalii na kusikiza. Tafsiri Al-Kashif imefasiriwa kwa Kiswahili. Sheikh Muhammad Jawad Mughniya kwenye mjadala huu wa Suratul Fatiha ya Maka ya Madina hakungia. Yeye amenena huu ni mjadala tasa usiokuwa na faida, kupoteza wakati kuketi kujadiliana Suratul Fatiha imeteremka Maka au imeteremka Madina. Kwa nini? Anena kwa sababu wakati tunapokhtalifiana kwamba sura hii au aya hii ni ya Maka au ya Madina, huwa kuna matunda fulani ya kitafsiri. Niwape mfano. Tukitukua aya inenayo iliyo katika Suratul Mu'minun, nafikiri walladhina hum lifurujihim hafidhun, Illa ma malakat, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Aya hii yadaiwa ni miongoni mwa aya zimezokuya kunasikh aya ya muta, famastamta'tum bihi minhunna. Wale wanenao kwamba muta imenasikhiwa, imefutwa, katika dalili zao wanazothibitisha ni kwamba aya hii walladhina hum lifurujihim hafidhun ndiyo imefuta aya ya muta. Sitaki kuingia ni vipi, nataka kuya kwenye Maka na Madina mimi. Hapa huya kukawa na faida ya kuiua hii ni ya Maka au ni ya Madina, kwa sababu ikiwa walladhina hum lifurujihim hafidhun ni makia, haiwezi kuwa ni nasikh ya aya ya muta, kwa sababu aya ya muta ni madania. Haiwezekani cha kufuta kitangulie cha kufutwa. Kwanza yatakaiteremke hukumu, kisha iye hukumu nyingine ifanye nini? Ifute. Kwa hivyo ikiwa muta ile teremka Madina, haiwezekani aya ya kufuta muta iwe imeteremka nini? Maka itangulie. Sasa hapa huwa kuna matunda tukijadiliana hii makia au ni madania, kwa sababu italeta faida fulani ya nini? Ya kufasiri. Mfano wa pili, waladiyati dhabhan falmuriyati qadhan. Sura hii watu wamekhtalifiana, wengine wanena ni makia, wengine wanena ni madania. Ukinena ni madania utawafasiri hawa farasi wanaozungumzwa hawa wanaokimbia wakatoa tete na wakawa warusha vumbi, utawafasiri ni farasi wa jihadi ikiwa ni madania, kwa sababu itakuwa Waislamu wameshaanza kuingia kwenye nini? Kwenye jihadi. Ikiwa ni makia, lazima uwazengelee tafsiri nyingine, kwa sababu katika Maka bado hakuyawa na nini? Na jihadi. Kwa hivyo ni farasi gani hawa walikuwa wakiwazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lazima utafutie tafsiri. Sasa umakia na umadania wa sura huenda ukaita tofauti ya tafsiri mara nyingine, lakini Sheikh Muhammad Jawad Mughni anena Suratul Fatiha, tukiwa tutanena makia, tukiwa tutanena madania, haibadiliki maana. Hakuna aya inayobadilika maana kwa ikhtilafu hizi. Kwa hivyo hizo ni ikhtilafu tasa zisokuwa na nini na natija anapozungumza yeye. Kwa hivyo mpaka hapa tumeweza kuelewa maina ya Suratul Fatiha, aya za Suratul Fatiha, mahala ilipoteremka Suratul Fatiha. Nini uzito wa sura hii? Sura hii ina sifa za kipekee katika miongoni mwa sura za Qur'an. Kwanza katika sifa zake sura hii, msuko wake wa maneno ni tofauti na sura zote za Qur'ani. Msuko wake wa kimaneno wanaoita siyaq, siyaq yake ni tofauti na msuko wa sura zote za Qur'ani kipekee. Kwa maana sura zote za Qur'ani huwa ni Mungu huzungumza. Qur'ani yote maneno ya Mungu, nifahamike vizuri, lakini huwa yuwazungumza mubashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kuna kunukuliwa mtu, huwa ni katika sura moja kuna aya moja au mbili ndio ni mtu hunena, si Mungu. Ni Mwenyezi Mungu humnukuu mtu. Kama mathalan kwenye baadhi ya sura akimnukuu ule Balqis, qalu innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Ule mfalme mwanamke aliposikia, alipopata barua Nabii Allah Suleiman, akaamkua mawaziri wake kuwashauri, akamwambia nipane ushauri, wale wakamwambia maneno haya. Sasa hii ni aya, si maneno ya Mungu, bali ni Mungu yuwanukuu wale wanenao, yeye ndio huzungumza, lakini walonena ni wale. Utapata ni aya moja ni mbili, lakini Suratul Fatiha yote ni maneno ya waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa ibara nyingine, Suratul Fatiha ni lugha anaowafundisha Mungu waja wake wakitaka kuzungumza na yeye wazungumze naye vipi, wakitaka kumsifu Mungu wamsifu vipi, wakitaka kumuomba Mungu wamuombe vipi. Kwa hivyo ni maneno ambayo ni sisi waja wa Mwenyezi Mungu tunataka tuwe hunena, twanena alhamdulillahi rabbil alamin. Ni sifa ya kwanza ya kipekee ya Suratul Fatiha katika msuko Wa maneno yake. Pili, katika sifa ya kipekee ya Suratul Fatiha imebahatika kuambiwa ni msingi wa Qur'ani. Qur'ani ni kama nyumba, ina sakafu, ina kila kitu. Msingi wake ni Suratul Fatiha. Yasin iliambiwa ni qalbul Qur'an, ni moyo wa Qur'an. Lakini Suratul Fatiha ni ummul Qur'an, ni ummul kitab, ni asasul Qur'an, ni msingi wa Qur'an. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimwambia sahaba wake maarufu Jabir ibn Abdullah al-Ansari, alimwambia ya Jabir, ala uallimuka afdhala suratin anzalaha Allahu fi kitabihi? Amwambia ya Jabir, sikufundishi wewe sura bora aloiteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake? Jabir akamwambia bala bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, kwani nimemtoa fidia babangu na mamangu kwako wewe ya Rasulullah. Qala, akamwambia Bwana Mtume, au yeye Jabir aendelea kumwambia allimniha, nifundisha hiyo sura. Fa'allamahu alhamdu au fa'allamahu alhamda umma alkitab. Bwana Mtume akamfundisha Suratul Fatiha ambayo ni ummul kitab. Angalia Mtume atuambia ni afdalu suratin fil Qur'an. Waqala, kisha baada ya kumfundisha Suratul Fatiha Mtume kumfundisha Jabir akamwambia hiya shifaun min kulli da, hiyo ni dawa ya kila maradhi, illa sam wa huwa almaut, isipokuwa mauti. Kiadia tena ile ajalun musamma, hakuna pingamizi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aapa, anena walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ule ambao kwamba nafsi yangu iko katika nguvu zake na utendakazi wake, ma anzala Allahu fi taurat, Mwenyezi Mungu hakuteremsha katika Taurat, wala fil Injil wala fi Zabur wala fil Quran. Hajawahi Mwenyezi Mungu kuteremsha katika Taurati wala katika Injili wala katika Zaburi wala hata katika Qurani mithlaha, mfano wa sura hii, wa hiya ummul kitab, nayo ndiyo mama wa Qur'ani. Na Ibnu Abbas katika maneno aliopokewa anena inna likulli shay'in asasan, kila kitu kina msingi, kila kitu chataka msingi. Wa asasul Qur'ani al-Fatiha, na msingi wa Qur'ani ni suratul Fatiha. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya suratu Yasin, msuko wa maneno yake ni tofauti na sura zote. Sifa ya pili ya suratul Fatiha ni kwamba imepata fadhila ambayo sura yoyote ya Qur'ani haikupata, mpaka ikaambiwa ni ummul Qur'an. Sifa ya tatu, Qur'ani yote imepewa Bwana Mtume, kwa sababu hakuna Qur'ani iliyoteremshwa nusu kwa watu wengine. Qur'ani yote ameteremshiwa nani? Bwana Mtume. Lakini suratul Fatiha ndiyo sura pekee aloambiwa Bwana Mtume umetewa mahsus hii. Mtu aweza kuwa hukuetea zawadi kila siku na zote hukuetea wewe, lakini kuna safari moja akasafiri akia akakwambia mara hii nimekuetea zawadi special hizi, ni tofauti na zawadi zote nilokuetea, ingawa zote mmezieta ni mimi na zote nimekuetea nani? Wewe. Qur'ani yote ameiteremsha ni Mungu na Qur'ani yote ameteremshiwa nani? Bwana Mtume. Lakini Suratul Fatiha ilikuwa ni zawadi mahsus kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mpaka ikarekodiwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamwambia walaqad atainaka, tumekupa wewe, si kwamba hizi zingine hatukukupa, lakini ni mahsus kwako, sab'an min almathani wal Qur'an alazim. Tumekupa special Suratul Fatiha na Qur'ani yote tumekupa, lakini hii Suratul Fatiha katika majumui haya iko na hususia. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati alipokuwa mara nyingine akizungumza zile fadhila zake alizofadhiliwa na Mungu wake, alizungumza pia fadhila hii, akawa yuanena fa afrada al-imtinana alayya, sema Mwenyezi Mungu alipwekesha Katika zile minna zema na fadhila nyingi alionitendea mimi, kuna fadhila na zema alizipwekesha. Ni zipi? Fa afrada al-imtinana alayya bi fatihati al-kitab, kwa kuhusu hii suratul Fatiha. Wajaalaha, akaijalia Qur'an, suratul Fatiha biizai al-Qur'an, uzito wake ni kama Qur'ani yote iliyobakia waweza kuilinganisha na suratul Fatiha. Wakati aliponena walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, ameziweka ni zitu ziwili zinazolingana. Wa inna fatihatal kitab, Bwana Mtume aendelea kunena hii suratul Fatiha ashrafu ma fi kunuzil arsh, ndiyo kitu bora kuliko zitu zote ziliyoko kwenye store za utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani zitu zote ziliyoko chini ya Mwenyezi Mungu, na hakuna kisokuweko chini ya Mwenyezi Mungu. Utawala wote wa Mwenyezi Mungu hakuna bora kama suratul Fatiha. Hii ni sifa ya tatu ya kipekee ya suratul Fatiha. Nne, yatosha fadhila ya suratul Fatiha kubahatika kuwa ni sura ya kipekee imezotauliwa kusoma kwenye swala, na hukupoa ruhusa ya kutaua sura nyingine isokuwa suratul Fatiha, kinyume cha Abu Hanifa. Tumwate al-Imamu Abu Hanifa. Lakini madhahabi mengine ya Kiislamu na hususan madhahabi ya Kishia, huna nafasi katika rakaa ya kwanza na ya pili kutagua kingine kisokuwa nini? Suratul Fatiha. Hii si sifa toto. Ikiwa utaielewa sala ina nafasi gani katika Uislamu, kama anavyonena Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, as-salatu imaduddin, sala ndiyo ile nguzo ya kati ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa sala ina nafasi hii, na sala ndiyo inaopambanua Muislamu na asokuwa na Muislamu, kama katika hadithi, alama ya Muislamu na asokuwa Muislamu ni kusali na kutosali. Utakuja kuelewa uzito wa suratul Fatiha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza fadla za suratul Fatiha atwambia, ayyuma muslimin, sikizeni uzuri hii hadithi, ayyuma muslimin, muislamu yoyote atakayekuwa yoyote, qaraa fatihatal kitabi, alosoma hii suratul Fatiha, u'tiya min al-ajri kaannama qaraa thuluthayil Qur'an, thawabu atakazokuzipata ni kama alosoma thuluthi mbili za Qur'ani. Muislamu atakao kusoma suratul Fatiha. Wa bado wa u'tiya min al-ajri, baada kwa atapoa malipo kama kusoma thuluthi mbili ya Qur'ani, ataongezwa tena wa u'tiya min al-ajri, atapoa katika malipo kaannama tasaddaqa ala kulli mu'minin wa mu'mina, kama mtu amezotoa sadaka kumpa Muislamu, kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke. Mangapi Waislamu? Wote. Ukatoa sadaka ukawapa Waislamu wote, mu'minina wote na mu'minati, thawabu zake zote ziko sawa na kuisoma nini? Suratul Fatiha. Lakini nawakumbusha, si laqlaqatu lisani. Lakini jamaa wasema ustadhi, mtusomea hadithi hizi ukatoka ukaenda kushika bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. La, kwa sababu sisi kama tunavyojua ndugu zangu, zipimo za thawabu za Mwenyezi Mungu, kila penye tabu ndipo penye thawabu nyingi. Hakutogawanywa thawabu kwa zikapu sampuli hili kwa mujarradi wa wewe kupoteza dakika moja kuisoma suratul Fatiha. Ni kuisoma suratul Fatiha kwa ulimi, kisha ukatoka kwenye ile laana ya hadithi. Wale hadithi inaonena wale wanaosoma Qur'ani, Qur'ani ya walani. Akaulizwa ni nani hao? Akanena ni wale ambao kwamba aya hazivuki taya zao mbili. Taya mbili ni hizi fakkaini, yani akiisoma zile aya hutiwa hapa zikakorogwa, lakini hazivuki kwenda ndani, hubaki hapa kwenye taya mbili. Kwa Kwa hivyo ni uisome Suratul Fatiha kwanza, ivuke taya mbili, ikuepushe na laana, isikilie kwenye akili, iingie kwenye moyo, itawanyike kwenye ziungo zako zote, uitarjam kwenye maisha yako. Na kuitarjam Suratul Fatiha ni kutarjamu Uislamu wote, kama nilivyokuambia Suratul Fatiha tutakavyokuiona, tutakapokuwa tuisoma, imekusanya mafundisho yote ya Qur'an. Unaponena utapata thawabu hizo ni wakati ukiitia alhamdulillahi rabbil alamin ikutanganye. Wakati ukinena maliki yaumiddin uifahamu kwamba Mungu kuwa ni mfalume wa siku ya kiyama na atakwenda kukuhukumu, na maana ya kuhukumiwa na Mungu ni vipi, uifasiri hiyo. Unaponena arrahmanir rahim uelewe kwamba neema zote ulizonazo zitatoka kwa Mungu katika msingi wa rahma, uelewe utazitumia vipi. Unaponena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, uwe na tauhid fil ibada. Ni wingi wanaoabudu ziumbe, ni wingi wanaoabudu wasiokuwa Mungu. Sasa ukiwa utaitekeleza hii sura kwanza katika ulimi, iende katika akili na moyo, itawanyike kwenye zitendo zako, bila shaka utakuwa kaannama qaraa thuluthayil Qur'an na kaannama tasaddaqa ala kulli mu'minin wa mu'mina. Pengine waweza ukauliza, sura toto namna hii ya aya 7, katika Qur'ani kuna sura zigogo za kisawasawa. Kama kile kisa cha ule jamaa aliingia msikitini kuswali, kafunga swala, swaliwa kukaswaliwa kukaswaliwa kukaswaliwa, ule imamu kama ameshika Suratul Baqara, kaswaliwa jamaa tangu maguu yataka kusimama mpaka hayataki tena, humtetema. Kitoka msikitini kanena haya mambo shuti tuyaangalie siku nyingine. Siku ya pili kaya pia akauliza kabla haingia kwenye swala, imamu usoma sura gani leo? Kaambiwa usoma Suratul Fil. Akauliza na ile ayana ilikuwa nini? Akaambiwa ile ni Bakara, ile ilikuwa ng'ombe. Akanena yeo ndovu huyo, kuna kivumbi. Kwa hivyo leo sitongia kwenye jamaa. Lakini alitakuwa ule ng'ombe hali namna ile yao. Unajua wewe Suratul Baqara ni juzu 2.5 ile. Imeanza kutoka juzu ya kwanza Alif Lam Mim, ikaya ikaingia juzu ya pili mpaka ikamalizika kwenye juzu ya tatu. Sasa ambiwa ile ule wayana ndovu. Ule wayana ng'ombe Suratul Baqara. Wewe yeo ni Suratul Fil. Sio itakuwa hiyo. Sasa pengine naweza kunena sura fupi namna hii au Suratul Fatiha, kwa nini ipo uzito namna hii fil hali sisi tuna zigogo za kisawasawa kwenye Qur'ani? Tuna Suratul Baqara, tuna Suratul An'am, Ali Imran, sura ndefu ndefu. Sababu ya umuhimu huu ndugu yangu ni yale madhumuni yaliyoko katika sura kama hii. Sura kama hii, kama nilivyowaambia, imekusanya itikadi za kimsingi za Muislamu, sharia, sifa za Mwenyezi Mungu muhimu, uongofu, hidaya, dhalal, magurupu ya uongofu, magurupu ya upotevu. Kwa ufupi ni mambo yote ambayo yazungumzwa kwenye Qur'an. Tukitaka kuyatukua moya baada ya moya, tushike aya baada ya aya, kwa ufupi tuangalie huzungumzwa nini. Kitu cha kwanza baada ya bismillah, utaipata Suratul Fatiha ya kufundisha darasa vipi utamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utamtakasa, ambao lengo la maumbile yote, nataka mfahamu, lengo la maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu ni tasbihullahi wa tamjiduhu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Tasbih, tamjid, kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza Mwenyezi Mungu akuonesha vipi utamtukuza, wamwambia alhamdulillah. Sifa zote ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio amezokamilika asokuwa na punguani. Kwa hivyo tayari wewe wasahihisha itikadi yako kuamini Mungu mwenye ukamilifu, kwa sababu anaostahiki kusifiwa ni yule mwenye ukamilifu asokuwa na upungufu. Kisha yatufundisha sisi Suratul Fatiha kuamini kwamba neema zote tunazoziona, zipoa zote tunazoziona, msingi wake, matumbuko yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fikra muhimu inayofaa kujengwa. Tatu, Suratul Fatiha yatuonesha msingi muhimu wa Mwenyezi Mungu anavyogawanya neema zake, kinyume na hawa wanaoamkuliwa ni wapai na ni wenye kuneemesha watu wote. Yo, watu watoao vingi, watu waneemeshao vingi, lakini msingi wanaotegemea katika kuneemesha na kutoa ni msingi gani? Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu hapijui mfano, lakini tukitaka kuweta karibu sura namna Mwenyezi Mungu anavyotoa neema zake ni kama, walillahi almathalul a'la, na nena mimbabi takrib, ni kama mama anaoangalia vijana zake. Ile rahma ya mama inaomsukuma yeye kukesha na mwane, inaomsukuma yeye kumlisha mwane. Utampata hakuna maslaha ya kidhati yoyote na ya kibinafsi, hakuna hisabu za kilimwengu kabisa. Wakati mama anapomwangalia mwane hana hisabu zozote kwamba mimi ninatarajia nitapata kadhaa, ni mujarradu rahma na kite cha ule mama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatiha, moja katika anayotufundisha ni kwamba hizo neema zote mzionazo nyinyi, msingi wake ni nini? Ni rahma ilahia, Arrahman Arrahim. Bas, hakuna hisabu za kubadilishana maslahi. Nne, Suratul Fatiha yatufundisha sisi vipi tutahudhurisha sura ya siku ya Kiyama na kufufuliwa na malipo, wakati tunaponena Maliki Yaumiddin. Tukombea koti ambao kwamba utendakazi wa Mwenyezi Mungu peke yake ndio unaotawalia. Huku ziko koti binadamu waliopoa pawa kiasi fulani, Mungu akawatia uhuru wakafanya watakayo. Siku ya Kiyama hakuna nafasi hiyo. Tano, yatufundisha sisi Suratul Fatiha vipi tutakuwa na tauhid katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutomwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, na vipi tutasahihisha ibada zetu ziwe ni safi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba kwetu msaada kuwe ni safi ni kwa Mwenyezi Mungu, hata ikiwa tutapitia sababu aloziweka Mwenyezi Mungu tuzitumie kujisaidia. Wakati tunaomba Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sita, Suratul Fatiha yatuonesha haja na dharura walonao ziumbe wa Mwenyezi Mungu ya kuhitaji uongofu kutoka kwa Mungu saa zote, na yabatilisha fikra ya ilmania wanaoita secularism inayodai kwamba elimu ama akili yaweza kumpa mwongozo mwanadamu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, popote ulipo lazima kila saa na dakika urudi kuomba uongofu kwa Mwenyezi Mungu. Tunamwambia ihdina siratal mustaqim. Saba, Suratul Fatiha yatupa sisi kwa jumla, kwa mukhtasar, maalim, signs zile kama zinazowekwa barabarani. Maalimu siratil mustaqim ni zipi? Kwa sababu ni barabara, na barabara ni lazima ikupe mwongozo, uwekewe zibao zile wanazoziita maalimu tariq. Ni ipi? Na sifa wanazofuata ndia hizo ni zipi? Na siratal munharif ni ipi imezopondoka, na wanaofuata ndia hiyo sifa zao ni zipi? Ghairi almaghdubi, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Haya kwa ufupi ndio madhumuni yanayozungumzwa kwa Suratul Fatiha, na kwa ajili ya uzito wa madhumuni haya ndio iliinua Suratul Fatiha ikapata daraja ya kuamkuliwa ni Ummul Kitab, ni asasul Quran, ni Ummul Quran. Hii ndugu zangu ndio utangulizi wa kuisoma Suratul Fatiha. Wakati umenifungiza, siwezi kuenda na nyinyi mbele, Lakini insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima, juma litakalokuya tutaingia kufasiri. Lakini kidogo kabla ya kuianda, nitapenda kusimama na hii isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ingawa si katika aya, lakini ni kitu ambacho kwamba kabla ya bismillahi mara nyingi huwa tukisoma a'udhu billahi, tutukue darasa kidogo katika isti'adha, kisha tuingie katika bismillahi na yaliyomo ndani. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
سطع في